Hili ni katazo na lazima tukumbushane. Sina hakika, lakini yasemwayo yapo. Na tulipopata NeST tuliona kwamba NeST ni dawa ya kudhibiti haya mambo. Wapo baadhi ya wazabuni wanadhani ili upate kazi kwenye halmashauri au kwenye taasisi zingine kama ni RUWASA, sijui ofisi ya mkuu wa mkoa, kama sijui ni TARURA na nini, kwamba lazima ufanye maarifa fulani fulani. Wapo wanafikiria hivi. Wengine wanasema labda lazima ukamuone, na labda nizungumzie taasisi yangu ya halmashauri, lazima ukamuone mkurugenzi, sijui labda nini, mtu ofisa wa ununuzi.
Kwa kitengo cha ununuzi.
Na kuna wengine wanafika mbali, wanatengeneza racket kabisa kwamba bana, ili maisha yake yawe vizuri, basi anatengeneza urafiki na mtu wa PMU au wa halmashauri. Mimi nitaka kuwaomba ndugu zangu, jambo hilo halipo. Na mimi nazungumza hapa ni mkuu wa taasisi. Asitokee mtu akakuambia kwamba uongozi wa halmashauri umetaka hivi au umeagiza hivi au umetuma hivi. Maana hizo ndio lugha zinazotumika. Unajua mkurugenzi naye, mkurugenzi ni kama tembo. Nikisema hivyo mnanielewa eh? Mkurugenzi yeye ni kama tembo. Tembo ukimchoma sindano hapa ili ageuke aone kwamba nimechoma sindano hapa, atachukua muda mrefu sana ku. Sasa mkurugenzi anatumika tu. Mkurugenzi ameagiza hiki, mkurugenzi amesema hivi, mkurugenzi amefanya hivi, mkurugenzi, yani ndio rahisi zaidi hivi. Lakini yawepo mambo mengine mazuri kwamba mkurugenzi amesema tufanye usafi, sawa. Mkurugenzi amesema tufyeke nyasi, hiyo ni sawa. Mkurugenzi amesema tusipande mahindi barabarani, hiyo ni sawa. Lakini wewe ukisikia amesema mkurugenzi amesema kazi hii haiwezi kutolewa bila kutoa pesa, huyo hawezi kuwa mkurugenzi. Na mimi hapa nawaambia kabisa, na inawezekana mwingine, sijui nisemeje, lakini mmenielewa ndugu zangu, sio kabisa? Maana muda mwingine tunasikia sijui hili haliwezekani bila hili, hili haliwezekani, hakuna. Sasa na uwepo wa NeST ndio hasa unawapa ninyi wazabuni nguvu ya kwamba hichi ninachokifanya na hichi nilichokipata ni kwa ajili ya utimilifu wangu, sio kwa sababu mjomba amenishika hapa. NeST ndio inasema hivi. Kwa sababu wewe zabuni tukitangaza, it's you sasa kuona hii zabuni mimi natoa huduma kwa shilingi ngapi. Wewe utakaa hapo, kama ukiandika milioni ngapi, utajua wewe mwenyewe. Mwisho wa siku mfumo utaelezea na ile uchambuzi. Kwa hiyo mimi nitaka nizungumze swala ile ya mambo ya kutoa bakshishi, mambo ya kusema kwamba mnafahamiana na fulani, mambo ya nini ya kama ni rushwa, hayo hayana maelekezo wala maagizo. Kila mmoja afanye kazi yake kwa mujibu wa taratibu na sheria. Mimi nawaomba jamani, hakuna maelekezo wa zabuni. Tumieni mfumo wa NeST kwa uungwana kadri ulivyo, ili nyinyi na sisi tukutane sasa kwenye compliances, kwenye sheria, kwenye kanuni. Umefanya, umemaliza, tumekulipa na kadhalika na kadhalika. Hiyo nilitaka sana nisisitize.
Kwa jina naitwa Phineas Manase, ni meneja PPRA kanda ya Kusini. Kama mnavyojua, PPRA ni mamlaka ya udhibiti wa ununuzi wa umma. Kwa hiyo tunasimamia sheria ya ununuzi wa umma. Kwa katika majukumu tulionayo na kuhakikisha kwamba kuna fedha halisi au thamani ya fedha inapatikana katika masuala yote ya ununuzi na ugavi, lakini kuhakikisha kwamba kunakuwa na usawa, kuna haki, kuna uendelevu, lakini kuna ushindani wa haki katika masuala mazima ya mchakato wa ununuzi wa umma, lakini kuangalia kwamba kuna matumizi ya fedha za umma zinatumika vizuri. Lakini tuna jukumu pia la kutoa mafunzo kwa wadau wa ununuzi wa umma ambao kimsingi ni wazabuni, ni taasisi za umma, ili waweze kujua sheria ya ununuzi wa umma, lakini pia waweze kujua matumizi ya mfumo wa NeST. Sasa tumekuja hapa Lindi Kikubwa hasa kilichotuleta ni mambo makubwa matatu. Moja ni kufanya mafunzo kwa makundi maalum lakini na wazabuni, lakini jambo jingine ni kufanya ufuatiliaji kwa taasisi nunuzi, kwa sababu tuna jukumu la kufanya ufuatiliaji kuona ni kwa kiasi gani hizi taasisi za umma zinazingatia ukidhi ama zinazingatia matakwa ya sheria ya ununuzi wa umma. Sasa Lindi hapa tumefika toka siku ya jana tarehe 11 kwa lengo la kutoa hii juzi Jumatatu, tulifika Jumatatu juzi tarehe 11, na lengo kubwa ni hizi kama tumekueleza, lakini kwa jana tulikuwa na mafunzo kwa makundi maalum. Sasa makundi maalum tumeweka uzito kuwafundisha kwa sababu serikali imewekeza hela nyingi sana katika kuwainua wananchi kiuchumi. Kuna sera ya kuwainua wananchi kiuchumi, kuwainua kiuchumi. Sasa kuwainua kiuchumi, serikali imeweka maeneo mengi, ni pamoja na 10%, kila halmashauri inatenga 10% ambayo inatoa mikopo kwa haya makundi kuweza kuinua kiuchumi. Lakini ukija kwenye sheria ya ununuzi wa umma ambacho ndicho kimetuleta, ambao wengi sasa hawajui, sheria ya ununuzi wa umma imeelekeza kila taasisi ya umma kutenga 30% ya mipango yake ya ununuzi kwa ajili ya haya makundi maalum. Na haya makundi maalum tunaongelea vijana, tunaongelea wazee, tunaongelea watu wenye ulemavu, lakini na wanawake. Sasa hizi fedha ni nyingi zimetengwa, lakini wahusika wenyewe hawana habari. Tulikuwa tunaangalia kwa mfano kanda yetu sisi tunashughulika na Mtwara, Lindi pamoja na Ruvuma. Hii kanda yote ina vikundi 53 tu na nchi nzima ina vikundi 647 mpaka tarehe ya jana, ama tuseme mpaka leo vikundi 647 nchi nzima, ni vikundi vichache sana. Sasa hizi fedha ambazo zinatengwa unakuta hawezi kufaidika nazo kwa sababu hawajui na hawajajiunga hivyo vikundi ambavyo vina sura ya kuweza kufaidika na hizi tenda za serikali. Kwa tukasema ngoje tufanye huu utaratibu wa kuzunguka kwenye halmashauri zote kukutana na haya makundi maalum ili tuwaambie namna jinsi serikali ambavyo imeweka mpango wa kuinua kiuchumi, wajue na wajue ni namna gani wanaweza kajiunga kwenye haya makundi, utaratibu uko namna gani, na naweza wakashiriki vipi kwenye hizi tenda za serikali, na mwisho wa siku wakainuka kiuchumi, lakini wakasaidia na kulinua taifa vile vile kiuchumi. Kwa jana tumeanza na haya makundi maalum, tumekuwa nao na tumewaelekeza jinsi ambavyo wanaweza kujifanya ili kujiunga kwenye makundi kuanzia kundi la watu 5 mpaka 50, amini mpaka 20, kundi ambacho kwa na watu kuanzia 5 mpaka 20, na ule utaratibu mzima wa namna ya kufanya ili mwisho wa siku waweze kufaidika na hizi tenda za serikali. Lakini jambo la pili ambalo tuliliona ni tatizo ni wazabuni pia. Maana tumezunguka halmashauri nyingi, unajikuta wanatangaza tenda lakini zile tenda hazipati washiriki, wanarudia mara mbili mara tatu. Lakini ukija kuangalia kikubwa ni wazabuni kuto kuelewa kwamba kuna fursa hizo zipo, lakini vile vile kuto kujua namna ambavyo wanaweza wakasajiliwa kwenye mfumo na wakaanza kushiriki kwenye hizi tenda za serikali. Na serikali imeweka upendeleo kwa kampuni ya kizawa kiasi kwamba kuanzia shilingi moja unayojua mpaka bilioni 50 hizi tenda zote zinatangazwa kwa wazabuni wa ndani. Sasa kama hawa wazabuni wa ndani hawana taarifa, hawajui, inakuwa ni shida. Ndio maana sasa tumefanya huu utaratibu wa kuonana na wazabuni. Leo tuna mafunzo kwa wazabuni, tunawaelekeza wajue jinsi ambavyo serikali inawajali, jinsi ambavyo imeweka upendeleo kwa wazabuni wa ndani, ikiwa ni pamoja na kutenga fedha kwa eneo husika. Kwa mfano hapa manispaa ya Lindi, mkurugenzi wa manispaa katika michakato ya ununuzi wanaweza wakaandaa tenda ambayo inatangazwa hapa tu, na muda mwingine kama wale wazabuni hawatoshi wakaongeza tena wakaweka na Mtama, wakaweka na Kilwa, umeelewa? Yaani wale wananchi wa eneo husika waweze kufaidika na hizo fursa. Sasa muda mwingine fursa sasa hawajui kama hizo fursa zipo, na ndio maana sasa tumekuja leo tunawafundisha kwanza wajue hilo, ili sasa tuwaelekeze namna ya kujisajili kwenye mfumo, lakini tunawaelekeza na namna ya kushiriki kwenye hizi tenda sasa ili ziwe za ushindani, na changamoto ambazo wanakumbana nazo waweze kutueleza vile vile, ili mwisho wa siku tuweze kushirikiana tuone namna ya kufanya. Na ukiangalia hapa leo mkurugenzi yupo na amesema anahudhuria mafunzo haya mpaka mwisho, na lengo ni kutaka kujua vile vile zile changamoto ambazo zinawakumba, Tunakuwa na mjadala, tunajadiliana kwa lengo la kuzitatua ili mwisho wa siku hawa wazabuni tenda zinazotangazwa waweze kushiriki na wafanye kwa ubora vile vile. Maana kumekuwa na tatizo la wazabuni, muda mwingine anapewa ile kazi lakini mwisho wa siku anasema siwezi kuifanya kwa sababu fedha niliyoweka haitoshi. Ndio maeneo ambayo tunakuja kuelewesha sasa, wajue namna ya maandalizi ya kuweza kufanya ili ule ushiriki uweze kuongeza.
Kwa jina naitwa Ahmed Juma Mikapa, ni mzabuni vile vile ni mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara mkoa wa Lindi. Leo tupo kwenye mafunzo ya NeST, mfumo wa manunuzi kwa kutumia mtandao. Huu mfumo wa wafanyabiashara unawasaidia kuweka uwazi kwamba kazi zinatangazwa na serikali. Mfanyabiashara au mzabuni ambaye amejiunga na mfumo anaiona kazi, anajaza kuona kazi nitaifanya kiasi gani na kuweza kusubmit. Baada ya hapo kazi inafunguliwa kwa uwazi, kama wafanyabiashara wanne ama watano wamejitokeza, yule ambaye atakao ana bei ya chini kuliko mwingine, basi kazi anaipata. Yaani mfunguo ni uwazi zaidi kuliko kazi ambazo tunafanya bila uwazi, itengeneza uwazi. Inasaidia mfanyabiashara kuweza kupata, kwa nini kufanya kazi ile ambayo unaona inafaa. Kama kazi ana uwezo nayo anaijaza, na kama hana uwezo nayo anaweza kuiacha.
Kwa jina naitwa Jafari Hamisi Nakudiwa. Mimi ni local fundi lakini pia ni supply upande wa furniture and timber. Tupo hapa kwa ajili ya mafunzo na wenzetu wa TPRA, maarufu tunasema watu wa NeST. Haya mafunzo au hii semina kwetu, kwa mimi binafsi naona inatustahili kuipata na ni mzuri pia kwetu, kwa sababu tunapata uelewa wa baadhi ya mambo mbalimbali ambayo tulikuwa hatuyaelewi, kama kujiunga katika mfumo, kuongeza biashara kwenye mfumo. Hivyo vyote tunanufaika navyo, kwa sababu kabla ya mafunzo haya ambayo kwa awamu ya tatu sasa hivi naingia, nilikuwa sina uelewa ambao kama sasa hivi niliokuwa nao.
Subscribe kwa kubonyeza kitufe chekundu chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila kinachotokea muda wowote hapa hapa Mashujaa TV.